Karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen, hii ikiwa ni Sema na Citizen mwaka 2023, na tunaendelea na mjadala wetu siku hii ya leo. Leo hii tukizungumzia kuhusu mswada tata wa kifedha wa mwaka 2023. Hapa nilipo nipo na viongozi mbalimbali wa miungano mbalimbali ya kutetea wafanyikazi katika kaunti hii ya Kisii, tukizungumzia tu kuhusu swala la hazina ya nyumba ya asilimia 3. Nataka tu kupata kusikia hisia zao ni zipi, hususan baada ya kusikiza jinsi ambavyo rais alivyozungumza hapo jana akihutubia taifa na kuzungumza na wanahabari. Hebu tuambie wewe, utatuambia unaitwa nani, kisha tuelezee kuhusu mswada huo. Wewe maoni yako ni yapi?
Mimi kwa majina naitwa Ngisa James Gisore. Nilikuwa mwakilishi wote wa Bogetenga eneo la South Mugirango, lakini zamani nilikuwa mwalimu. Mimi kuhusiana na maoni yangu kuhusiana na hii housing levy sio mzuri kwa sababu watu wengi, especially nikiwa mwalimu zamani, nilikuwa nimejenga nyumba na niko na nyumba yangu nyumbani. Hii ingekuwa voluntary, mtu apende mwenyewe akatwe. Nauliza kwa mfano, mtu ako miaka analitaya kwa miaka 60, atoe hiyo pesa tuseme kwa mfano 300, kama analipwa 10,000 kwa mwezi, hii atakuwa ametoa 3,600 kwa mwaka. If you multiply by 5 years, hii itakuwa 15,000. Sasa hata ukimrudishia hiyo pesa itamsaidia na nini? Na rais jana niliona akisema ya kwamba hizi wanajenga nyumba ambayo itakuwa watu wa chini watakuwa wanalipa 2,500. Hao watu hata hawana kazi, watakuwa wanatoa hizo pesa ya 2,500 kulipa wapi? Na alisema hii mpango ya nyumba itakuwa inaajiri watu kazi, na hii nyumba zinajengwa kwa muda na zitaisha. Sikiisha, kazi iko wapi? Hii ni kazi iko temporal. Tunasema rais atafutie watu vile alisema kwa manifesto yake, kazi ambayo ni permanent. Hii short term plans haitasaidia. Hii kitu ikuwe voluntary, wasisumbue mfanyikazi wa Kenya. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana. Na wacha tuzungumze naye katibu wa KUPPET katika kaunti ya Kisii. Hebu tuambie, walimu ni miongoni mwa wale watu ambao wamekashifu vikali hatua hiyo. Wewe maoni yako ni yapi, na kuanzia sasa labda mwelekeo ni upi?
Kwa majina mimi naitwa Binja Joseph, mimi ndiye Executive Secretary wa KUPPET Kisii. Sisi tulifuatilia yale rais wetu alikuwa anaongea jana na vyombo vya habari, lakini bado msimamo wetu ni ule ule. Tunasema sisi kama walimu wote kote nchini na kutoka Kisii County tumekataa kukatwa 3% iende kwa house levy. Kwa sababu gani? Sisi kama walimu already we have committed our payslips. Unapata payslip ya mwalimu anapata a third according to Employment Act ni ya kwamba an employee is not supposed to earn less than a third of the basic pay. Already they have committed pesa yao yote na imeenda kwa kulipa maloans, wako kwa sacco. And sasa kusema hii pesa tunalipa iende bado kusaidia serikali kufanya miradi yake na tunapeana ushuru. Already we are paying taxes kwa serikali itumie hiyo pesa kugharamia masilahi yoyote ya wananchi. Lakini kama tunakatwa tena tunaambiwa hii pesa mwisho, niliangalia rais akisema eti hii pesa ikikatwa, eti hii sio pesa yetu tunakuja kurudishiwa. Mimi nilijiuliza peke yangu na nikauliza wengine, tukashirikiana kuongea haya maneno, tukapata ya kwamba hii pesa hata hatujui ni bodi gani itakuja kukurudishia hiyo pesa, kwa sababu tumeambiwa kama mwalimu ameretire is supposed to receive money from NSSF, wengine from pension scheme. Hii pesa ni bodi gani iko in charge? Kwa sababu pesa after deductions umesema imeenda after 15 years, tunataka pesa yako urudishiwe. Utarudishiwa kutoka wapi? Unafuata ofisi gani kupewa hiyo pesa? Hiyo ni skimu yenye imeletwa na najua inakandamiza wa employees wote na walimu wetu. Tumekataa na tumekataa kabisa. Wacha sisi tukae vile tulivyo. Tunataka serikali sisi ituongeze mishahara kwanza. Ikituongeza mishahara yetu 30%, alafu itoe hiyo 3%, hapo tutaelewana. Lakini kama hakuna salary increment, hapo sisi hatuko.
Asante.
Yes.
Tunao pia wale ambao wanawakilisha wale wahudumu wa afya kaunti hii ya Kisii. Umesikiza jinsi ambavyo walimu wamezungumza. Nyinyi kwa maoni yenu kama wale wahudumu wa afya kaunti hii, mwelekeo ni upi?
Kwa majina kwanza ni Eric Palton Rioba, mwenyekiti wa wauguzi katika ugatuzi wa Kisii, na mimi naunga walimu wenzetu na wafanyikazi wa serikali wote. Kama sisi katika ugatuzi wa Kisii, kama wauguzi tunasema ya kwanza, wacha sisi tupewe CPA yetu, kwa sababu hatuna CPA. Inamaanisha ya kwamba wauguzi wa Kenya hawajaongezwa mshahara kwa miaka 7 iliyopita. Pili, Tunataka kuambia serikali ya kwamba katika tuanze 1963 mpaka sasa hawajajenga mashule ya kutosha, hawajajenga mahospitali ya kutosha, hawana nyumba madaktari na wauguzi katika ugatuzi wa Kisii. Tunafanya katika manyumba duni, mahospitali zetu ni duni. Kwa hivyo serikali itatimisha kwa zile institutions zao. Kwa tukikuja kwa mambo ya financial bill 2023, tunawaambia kwamba tunaambia wabunge wetu wa Kisii wote wasipitishe mswada huo ikikuja bungeni, kwa sababu wakipitisha inamaanisha hiyo house levy itaenda 3%, NHIF itaenda juu, NSSF itaenda juu, VAT itaenda juu, pay as you earn bado tuko nayo. Sisi kama wauguzi tunasema ya kwamba tuko na manyumba zetu za kutosha na pia tuko na uwezo wa kututengenezea zile nyumba tunataka. Kwa hivyo tunaambia serikali kwa unyenyekevu ya kwamba tunaungana na viongozi wote katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba wawache kuleta hiyo mswada katika bunge. Lakini wakiendelea, sisi tunataka kuambia rais wetu mkuu ya kwamba wafanyi wote katika nchi yetu ya Kenya, Kisii kuwepo ndani, ya kwamba tutawacha kazi mpaka wakati matakwa yetu itakuwa imesikilizwa. Asante.
Asante sana. Anaye tunaye kijana mwingine hapa, labda maoni yako wewe kama kijana, unakubaliana na swala la hazina za nyumba?
Kwa majina naitwa Geoffrey Okumu, mfanyabiashara, pia ni kijana. Hii mambo ya 3% housing levy, it should be optional. Hakuna need ya sisi kama vijana tena tunaanza kuwa exposed to unnecessary taxes. Whatever the government is doing on the cost of production, it should be a way that at least inapunguza the cost of production, because what we are currently undergoing as Kenyans, for sure imetulemea. Sasa ukizidi kutuongezea tena tutapata wapi? So kindly hiyo iwe optional, si iwe kitu ambayo sasa unaanza kuleta tena viongozi wapitishe eti nini na nini na nini. Hapana, imetutosha na let it be optional. We don't want such kind of unnecessary taxes.
Asante sana.
Thank you.
Asante. Na Mashirima, ulivyosikia hapo, tumekuwa tukizungumza na wawakilishi mbalimbali wa wafanyikazi na vilevile wananchi wakituelezea tu maoni yao kuhusu mswada huo tata wa fedha mwaka 2023, hususan kuhusu swala nzima la nyongeza ama ada ya 3% ili kufanikisha mradi huo wa ujenzi wa kitaifa. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwako tena studioni Mashirima.
Naam, shukran Crispin kutoka kaunti ya Kisii. Kuna huyo kiongozi wa walimu amesema yeye atafaidi kivipi, na mswada huu unaonyesha kwamba faida kwa mwajiriwa itakuwa ifuatavyo. Mchango wa waajiriwa unaolengwa kwa nyumba za bei nafuu utatumiwa kununua nyumba chini ya mpango huo. Pili ni kwamba waajiriwa ambao hawaafikii nyumba za bei nafuu baada ya miaka 7 kuanzia tarehe ya mwanzo wa michango au baada ya kustaafu wataelekeza michango kwa mpango wa kustaafu chini ya Retirement Benefits Authority au kuelekeza mchango kwa mtu aliyesajiliwa kwenye mpango huo. Au ya tatu, kuelekeza michango kwa mwanandoa, awe ni mume wako au mke wako au mtoto. Na la nne ni kupokea mchango wako pesa taslimu. Bora mchango huo utajumuisha ushuru wa mapato wa mwaka huo kulingana na viwango vya ushuru wakati huo. Hebu tusikize wananchi katika kaunti ya Machakos. Enoch Musui ndiye mwanahabari wetu huko. Musui, kama unanipata, wenyeji wa Machakos wanasemaje kuhusiana na pendekezo hili la hazina ya nyumba kwenye mswada wa fedha mwaka wa 2023?
Naam, nimekupata vizuri kutoka studio hii leo. Tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo twaongea na wananchi kuhusu kuongezwa kwa 3% katika nyumba. Katika mjadala wa leo tuko naye Daniel Nzia ambaye ni mkaazi wa Machakos ambaye na pia ni mwanahabari wa Machakos, na atueleze hisia zake kuhusu kuongeza ama kuweka 3% kwa nyumba. Karibu na uanze na majina na utueleze maoni yako kuhusu mjadala wa leo.
Vile mmeambiwa, majina yangu ni Daniel Nzia, ni mkazi wa Machakos, ni mwandishi wa habari na pia retired civil servant. Hii mpango ya serikali ya kusema watachukua 3% kwa mishahara ya wafanyikazi, Kwa maoni yangu, investment ni mapenzi ya mwenyewe. Kwa hivyo badala ya kulazimisha wafanyikazi wa serikali kuchukua pesa yao kwa nguvu, hiyo ni makosa kisheria, kwa sababu kwa nini nilazimishwe kulipiwa nyumba 3% ili hali pia mimi nimechukua loan yangu kwa banki ama any other financial institution, nimejijengea nyumba yangu. Hii kwa nini nilazimishwe? Serikali iambie wananchi wake, wafanyikazi wake, tuko na huu mpango wa nyumba ambapo yule anataka anaweza kukubali tumkate 3% kama investment yake, ndio baadaye awe mwenye hiyo nyumba. Lakini kuwalazimisha, mimi sioni kama ni mzuri. Hao ndio maoni yangu.
Naam, huyo ni Daniel Nzia ambaye ni mkaaji katika mji wa Machakos, na pia tuungana naye Reverend Daniel Kaveva ambaye ni mhubiri katika eneo la Machakos, atupee hisia zake kuhusu mjadala wa leo. Karibu Daniel Kaveva.
Asante kabisa. Mimi kwa maoni yangu kabisa sioni kama inastahili kusukumwa lazima ama watu watumie nguvu, kwa sababu kuna ile tunaita public participation ya kila mtu mahali ambapo unastahili kumhoji yeye anaishi namna gani, kwa sababu mshahara ni haki ya mtu, hata kama ameajiriwa na serikali, hata kama amejiajiri yeye mwenyewe, ana haki ya sauti juu ya mshahara wake. Na wakati huu ni wakati usio mzuri sana, wakati ambao tunang'ang'ana na economy ya nchi yetu ya Kenya, na mtu anaraukia asubuhi na anasema mshahara wangu 3% ukatwe. Kwa kuangalia 3%, watu wengine wanaweza kuona ni kama ni 3%, lakini ukifanya hiyo hesabu ya mshahara wote utolewe 3%, utakuta ya kwamba ni pesa nyingi ambazo zinatoka kwa mfanyikazi ambaye hata yeye pia ako na mambo yake, amekopa maroni, ako na hata shida zingine ambazo zinamsukuma za kijamii, na yeye anaraukiwa asubuhi tu mtu anasema ya kwamba nitakata huo mshahara. Kusiwe mambo ya kihimra. Unajua sometimes watu wanaweza kuwa wakoloni wakiwa ndani ya serikali, wafanye mambo kwa kusukuma. Tunataka watu wawe na uwiano. Kama ni mambo ya mshahara, mshahara ni haki yangu, mshahara nimelipwa mimi, hakuna mtu anastahili kunisukuma ili mshahara wangu utolewe kitu chochote, hata kama ni 1%. Hakuna kama hiyo. Asante.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi katika kaunti ya Machakos ambao wengi wao wasema serikali haifai kulazimisha wananchi kulipa ushuru ama kujengewa manyumba. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, Enoch Musui hapo kutoka kaunti ya Machakos, asante sana kwa mchango huo kutoka kwa wananchi. Rioba, kuna lile swala ambalo litaja yule kiongozi wa walimu katika kaunti ya Kisii akisema nitakuwa na uhakika gani kwamba nitapata hizi pesa baada ya miaka 7, licha ya kuwa haya ni mambo ambayo yameratibiwa kwamba hivi ndivyo utakavyofaidi. Kwa nini Wakenya wana hii shauku kwamba ni kama ndio tutachanga, lakini ni kama pesa zetu zitazama?
Unajua Mashirima, mbinu ambazo serikali hii iliingia nazo na mawazo yale ambayo waliwawekea wananchi kwenye masikio, imeanza kuonekana wazi kwamba wanayoyaongea au walioyaongea ni tofauti na yale yako ndani ya roho zao. Na ndio maana unaona wananchi, kila mwananchi sasa hivi anaogopa hii serikali, kwa sababu ukiwa wewe ni kiongozi uwe na msimamo. Ukisema nataka kufanya hivi, usirudi kesho kabadilika. Mfano mzuri, Ruto rais wetu alikuwa anajua kabisa dunia nzima kuna shida ya chakula, lakini aliwapromise wa Kenya kwamba nikiweka Biblia chini hivi kesho unga ni shilingi 70. Sasa mpaka leo ameshindwa kuwatekelezea. Wakenya hawamwamini.
Naam.
Sijui unanielewa? Wakenya hawamwamini. Ukiangalia jana ameulizwa swala hilo, alisemaje? Ustakiwi kuwapatia wazalishaji, wapatie walioko chini, watendaji wa chini, ndio kesho chakula kibadilike. Laiti angeongea hilo neno mapema, asingekuwa na shida aliyokuwa nayo saa hizi, kwa sababu amesema unga sasa hivi umeshuka kwenye maduka ni 150 na hakuna duka linauza unga 150, bado unga ni 200 na kitu. So unatakiwa kueleza Wakenya hadharani, jamani, tusidanganyane.
Mimi hapa mpango wangu wa chakula ni mwaka mmoja. At least nipate msimu mmoja wa chakula.
Naam.
Unajua watu watakuelewa, wataona anachokiongea ni sahihi kwa sababu mvua zimeanza kunyesha. Ni nyinyi mtoke na bidii, muwe nje, mfanye kazi. Baada ya miezi 6 tutapata mavuno. Lakini umewaambia nikiweka Biblia chini kesho unga ni shilingi 70. Wanaosubiria unga wa shilingi 70 hawauoni. Sasa ni jambo lipi utakuja nalo jipya uwaambie Wakenya hawa wakukubali? Kwa sababu wanaona wewe longolongo, si mkweli.
Kuna watazamaji hapa wametuma jumbe. Kuna mmoja hajasema jina lake, lakini anasema rais sasa ameanza kubeba watu wa chini visivyo. Ameanza kuwa kama mwanamume ambaye anamchumbia mtu, anamwambia atamfanyia vitu vingi, lakini akimuoa anageuka. Mwingine hapa anaitwa David Kiboko kutoka Mombasa, anasema rais aache kutumia nguvu katika uongozi wake, asiwe dikteta wa nchi ya Kenya, hatafika mbali. Akiwa atakuwa hivyo, arudishe moyo wake nyuma, aachane na wale wanaomdanganya ambao ni wapambe wake. Kuna mwingine hapa naye anasema ni Cosmas kutoka Mlolongo, anasema rais anatuwekea mzigo mgumu sana, hapo kwangu uzalendo haupo. Na Rodriguez, kuna swala ambalo rais alilitaja sana katika mpango huu akisema mataifa yote ambayo yameendelea yamekuwa na miradi mikubwa ya ujenzi, na akisema kwamba mradi huu utasaidia kuwapatia vijana ajira. Lakini mimi najiuliza wale vijana ambao ni wamesomea uuguzi, wale ambao wamesomea ualimu, wale ambao wamesomea taaluma mbalimbali, wote wataajiriwa kwenye mjengo?
Naam, Mashirima, nilipokuwa hapa awali niliweza kusema kwamba paka mwenye hekima kwa njia zozote zile hali panya mjamzito. Hawa Wakenya ambao ni maskini kwa wingi wana zile potential za kuimarisha uchumi wa nchi.
Naam.
Tukirudi kwenye swali lako, tunasema kwamba kuna vijana 700,000 ambao hadi sasa hawana kazi. Miongoni mwa wale vijana 700,000 kuna madaktari, kuna waalimu, kuna mainjinia na kuna watu wa taaluma mbalimbali pale.
Mainjinia.
Kwa hivyo ukisema kwamba miradi hii ambayo inafanyika katika nchi zingine ikiletwa hapa Kenya itaweza kuwaajiri hawa vijana wote. Wale ambao ni madaktari watafanya kazi gani kwenye ujenzi? Wale ambao ni walimu watapewa nyadhifa gani za kazi katika ujenzi? Wale ambao labda tuseme walisomea taaluma zingine ambazo haziambatani na ujenzi watafaidika vipi kibinafsi na ile miradi? Na miradi hii kama nilivyokudokezea pale awali ni miradi 200,000 baada ya
Mwaka.
kila mwaka. Kwa hivyo tunataka tujue kutokana na yale matamshi yake rais ya kwamba ni mbinu gani zitatumika kuweza kuwaajiri vijana hawa ili wote waweze kufaidika na hii miradi 200,000. Jambo lingine ambalo ningependa pia kugusia pale ni kwamba Mheshimiwa Rais na wandani wake wale wapambe ambao sasa wako pale wanafanya kazi kidogo, kunao wale ambao hawamshauri Mheshimiwa Rais kikamilifu. Manake Mheshimiwa Rais ni kama yule maskini ambaye alikosa nguo na kidogo amepatiwa nguo ambaye imeraruka, na angali anatafuta mbinu za kuweza kuishona ile nguo ili aweze kuivalia. Kwa hivyo tuweke uhasama kando, tuweze kuwaleta wale ambao ni wataalamu on board. Kwa mfano kina Muthaura ambao waliweza kuimarisha serikali na ile economy ama uchumi wa serikali yake Mheshimiwa Kibaki. Tukiweka uhasama kidogo, Mheshimiwa Rais aweze kuambiwa ukweli, aweze kuambiwa ukweli bayana na mambo haya ambayo yanatatiza nchi yaweze kuwekwa paruanja, utapata kwamba uchumi wa serikali ama uchumi wa serikali hii umeweza kurudi mahali unatakiwa kuwa.
Naam.
Ndio.
Na kuna mwingine hapa Anthony Wanjala anauliza kama mtu akifa atabeba Atapata vipi hizo hela? Mwingine naye anasema wabunge wetu sio watu wazuri, wanatusaliti tunapowapigia kura, wanakwenda bunge kuzidi kuwaumiza wale walalahoi na kusikiza serikali wanapopewa kitu kidogo na kuwaumiza Wakenya. Huyu ni mzee Mkali kutoka Kwale. Na kuna jambo ambalo baadhi ya wabunge wamekuwa wakisema. Juzi tu ilikuwa mbunge huyo Sylvanus Osoro akisema kwamba mpende msipende, huu mswada tutaupitisha. Sauti ya Mkenya ni nani anamtetea Mkenya hapa? Maanake kwangu mimi najua kwamba mbunge ndio anayemwakilisha mwananchi na anapaswa kuwa na fikra zake, sio kuwa anapaswa kuongozwa tu na kile ambacho rais na afisi yake inasema.
Ndio. Naam, katika katiba ambayo tuko nayo hivi sasa, majukumu makuu ya mbunge ni kuwakilisha yule Mkenya ambaye alimpigia kura. Kuna ile legislation and then kuna representation, alafu kunayo oversight. Sasa hawa majamaa kidogo wakishachaguliwa, sijui ni nini huwaingia kwenye akili. Kidogo wanasahau kwamba mwajiri wake aliyempeleka kule bunge ni yule mtu ambaye yuko pale katika mtaa wa mabanda, yule mtu ambaye kidogo kidogo anataka kufanyiwa dhihaka. Kwa hivyo mimi nataka kusema Sylvanus Osoro aliweza kuyatoa matamshi ambayo ni ya kejeli kwa mpiga kura. Manake ukisema ni lazima itapita, mpende msipende, hiyo inaonyesha kwamba kuna kifua ama kuna yale majivuno ambayo wako nayo pale kwamba bila nyinyi tutapitisha. Hawa Wakenya hivi sasa wanapitia shida ambazo sio haba. Na sasa hivi Wakenya mahali walipo, kama nilivyotaja pale awali kwamba kulikuwa na lile janga la COVID, Wakenya wanahitaji kudekezwa. Sasa hivi Wakenya wanahitaji kudekezwa, na wanaostahili kuwadekeza ni wale ambao waliwatuma kule bungeni kwenda kuwawakilisha.
Naam.
Wale kina Osoro, wale kina Ndindi Nyoro, wafike pale bungeni wamwambie Mheshimiwa Rais, hapa ndio tunaona kwamba wewe uko na maoni mazuri kwa nchi, lakini mbinu ambayo tunatumia kidogo sio mbinu mzuri, inamfinyilia sana Mkenya wa kawaida.
Mwananchi.
Ndio.
Na jumbe ziko nyingi, lakini kwanza nataka tuelekee kaunti ya Samburu ili tuweze kusikiza wananchi wanasemaje katika eneo hilo.
Mchana mwema Mashirima Kapombe, tunakujia moja kwa moja toka gatuzi la Samburu, pia nasi kuchangia katika mdahalo mzima wa mapendekezo ya serikali wa kuwatoza Wakenya ushuru wa 3% ili kulipia hazina ya nyumba. Ikifahamika waajiri pia nao wanapaswa kulipia ama kutozwa ushuru huo wa 3% hiyo kuifanya kuwa 6%, kuona jinsi gani Wakenya watakuwa wanapata nyumba katika mapendekezo mazima au mchakato mzima wa mswada wa kifedha mwaka 2023. Tunasema na wakazi katika gatuzi hili. Je, maoni yao ni yepi kuhusiana na mdahalo huu ambao unazidi kuibua hisia kinzani? Utajitambulisha kwa majina. Serikali imependekeza kuwatoza Wakenya 3%, ushuru wa 3% kwa hazina ya nyumba. Maoni yako?
Kwa majina naitwa Solomon Lekopito. Mi ningeunga mkono ya kwamba kutozwa hiyo 3% hiyo si kama pesa mingi sana, lakini itakuja kusaidia Wakenya wengi ambao hawana kazi, wale ambao hawana nyumba. So ile 3% tunahakikishiwa ya kwamba si pesa ambayo unakatwa na inaenda hivyo, ni kama ile pesa ya uzeeni. So hiyo ni kitu ambayo unawekewa kama uko na nyumba. So hiyo itakuwa inasaidia Wakenya wengine wapate manyumba. Juu hii Kenya yetu watu wengi wanaishi slums, watu wengi hawana kazi, na tunajua kwamba watu wengine wakipewa hiyo kazi ikipatikana, watu wengi watakuwa wanaajiriwa pale. Maanake kuna wale ambao wanajenga manyumba, pia kuna wale wamama watauza chakula pale, kuna wale ambao wata shughuli mingi kwa kusema ukweli. So kama mimi maoni yangu ningeunga mkono niseme ya kwamba Wakenya tuje pamoja, tushirikiane, tusaidie na Wakenya wengine, tuwe na huruma. Wale ambao wamebahatika wameajiriwa kazi, hata nao pia wajali wengine, sababu wengi ndio hawajaajiriwa, wengi hawana kazi. So kupitia ile 3% yako unatoa, utakuwa umesaidia Mkenya mwingine.
Hiyo mimi napinga hiyo kwa sababu sasa sisi tumeshajenga nyumba kitambo. Sasa hiyo 3% hiyo inaumiza Wakenya kwa sababu hiyo pesa hata haifikii watu wengi. Hiyo pesa inaenda tu kwa wachache kwa sababu sasa kwa mara hapa hatujaona hizo manyumba ikijengwa. Sasa hatuwezi unga hiyo kitu mkono kwa sababu Ni ngumu hata kufika huku. Hizo manyumba inafika tu Nairobi huko Nakuru wapi, hizo matauni kubwa kubwa, lakini hapa mara hata sioni ikifika.
Asante, tunamaliza na kauli zake.
Kwa majina anaitwa Steven. Mi kauli yangu ni ya kwamba ningetaka kukatana na hiyo 3% kwa sababu tukisema for example unalipwa shilingi 8,000 mahali umeajiriwa, hiyo pesa ukikatwa na vile maisha imepanda juu, hiyo pesa hiyo 8,000 haitoshi hata mahitaji ambayo ni ya nyumba. So ukikatwa hiyo 3% utafanya nini? So mi ningetaka kusema 3% si tumekataa kwa sababu ya vile uchumi iko.
Naam, Mashirima Kapombe, kwa sababu ya muda, mwelekezi wangu ananiarifu muda unipa kisogo, lakini haya yanajiri. Hapo jana pia tumeweza kumsikia Rais William Ruto akiweza kutetea shinikizo hizi kupitia mkao na wanahabari katika ikulu jijini Nairobi, akitetea kauli hii ama akitetea shinikizo hii kwamba pana haja ya Wakenya kutozwa ushuru wa 3% huku pia waajiri wao wakichangia 3% kuona kuwa atakuwa anaweza kufanikisha ujenzi wa nyumba na kuweza kuondoa Wakenya walala hoi wanaoishi katika mitaa ya mabanda ili kuona kuwa maisha yao yanapata nafuu. Kwako Mashirima Kapombe.